Ni lazima tuwe na moyo wa shukrani. Lazima uwe na moyo wa shukrani. Lakini kuna watu hawana shukrani. Muda wote wanatamani kuhurumiwa. Muda wote anaongea vitu vigumu, anaona anaonewa. Wana mioyo ya malalamiko, hawana mioyo ya shukrani. Lakini unataka uwe juu, haiwezekani. Lazima uwe na moyo wa shukrani. Halo? Halo? Kuna wengine walitamani asubuhi hii kufika mahali hapa, lakini wameshindwa, wako mahospitalini. Lakini kuna wengine wako mochwari, hawajui chochote kinachoendelea, wamenyamaza kimya. Lakini wewe unayo hii pumzi ambayo unapumua na umefika mahali hapa, lakini bado pia huna moyo wa shukrani. Kuna watu wanaishi kwenye manyumba ya magorofa, lakini kuna wengine wanakaa kwenye vibanda, lakini huna moyo wa shukrani. Halo? Kuna watu walitamani kuwa na magari, wewe unalo, lakini kuna mwingine alitamani kuwa nalo, hata baskeli ya kutembelea hana. Tunapaswa kuwa na moyo wa shukrani. Lakini kuna watu kweli wamebarikiwa, wanawabeza wenzao, wanawakanyagia wenzao chini. Hapana. Uwe na moyo wa kushukrani, lakini pia umuombe na yule siku moja aweze kuwa kama wewe. Halo? Ninatamani asubuhi hii ya leo kila mmoja aliyoko mahali hapa awe na moyo wa shukrani. Mwambie tu Mungu asante kwa kuniweka hivi nilivyo, kwa sababu kuna watu waliosababisha mimi niwe hivi nilivyo. Wapo. Moyo wa shukrani. Ndio maana tunaambiwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Uwe nacho usiwe nacho, wewe mshukuru Mungu. Bado hujachelewa, endelea kumshukuru Mungu, maana inawezekana. Tuwe na moyo wa shukrani, usiwe na moyo wa manunguniko. Watu wengi tumejaa mioyo ya manunguniko. Hapana, kuwa na moyo wa shukrani. Inawezekana hata wakati mwingine baraka zako zinachelewa kwa sababu huna moyo wa shukrani. Muda wote umejaa moyo wa manunguniko. Ondoa huo moyo wa manunguniko, kuwa na moyo wa shukrani.